Hivi ama kichwa cha ujumbe wangu ni ya kwamba kuna watu wanatolewa pango. Bwana asifiwe sana. Na nizungumze tu, maana nataka kuongea Pastor Winnie maundu maria mangĩtũma ũthiĩ ngurunga, mambo ambayo yanaweza kutuma uende katika pango ama katika shimo la kujificha. Samueli wa kwanza 13, nianze mstari wa 5. Nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli, magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari kwa wingi wao. Wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika Mikmashi upande wa mashariki na Beth-Aveni. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa walipokuwa katika dhiki. Verse 6. Pastor Winnie, we hau? We hau? Na wina mugabo. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa wakatika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Nisomee tu hiyo verse 6 kwa heshima kubwa.
Na rĩrĩa andũ a Isiraeli meyonire atĩ me hairũ, na rĩrĩa andũ a Isiraeli meyonire atĩ me hairũ, nĩ ũndũ andũ nĩmacing'ĩtwo mũno, hĩndĩ ĩyo andũ makĩhitha ngurunga-inĩ na ithaka-inĩ nduru na ndwaro-inĩ cia mahiga na marima-inĩ ma ndũire ona marĩa menjetwo nĩ maĩ. Na rĩrĩ, Ahibirania amwe nĩmaingĩrĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, magĩkinya bũrũri wa Gadi na Gileadi. No rĩrĩ, Saũlũ we mwene akorirwo atĩ arĩ o Giligali, nao andũ othe makĩmũrũmĩrĩra makĩinainaga.
Verse 8. Soma verse 8.
8. Nake agĩgĩikara kuo mĩthenya 7, o ta ũrĩa ihinda rĩrĩa Samueli atuĩte rĩatariĩ. No rĩrĩ, Samueli ndaigana gũkinya kũu Giligali, nao andũ magĩkĩharagania makiuma harĩ we.
Agocwo Mwathani. Nitamalizia na Zaburi 12 na itakuwa salama. Nataka unisikize sasa, na kama una kabibigiji ama kaswiti, unajua tumekuja safari toko ni kuleta theremende na gathuiti na kabigiji riu ndugatanuke ndugatanuke ndaguthaitha nigetha hu maito. Kuna mambo ambayo mpendwa yanaweza sababisha utoke kwako uende katika mapango. Haleluya. Hawa wana wa Israeli, ujumbe wangu mfupi sana. Wafilisti wakakusanyika, watu waliokuwa wengi sana, na neno la Mungu linaniambia kwamba walikuwa wengi kuliko ufuo wa mchanga. Haleluya. Na wamepanga vita kinyume na wana wa Israeli. Na ilikuwa msimu ambao ni wakati wa falme Sauli. My God. Wakati ambapo kuna ufalme fulani, unaweza kuta ya kwamba wana wa Mungu wamefinyika. But nilikuwa ninaomba na nikawa naambia mkalimani jana ya kwamba na sijatoka kwa neno, ndiramwira mĩeri ĩno ĩtigarĩte Ngai nĩegũcenjia bũrũri. Andũ matikũhinyĩrĩrĩka, watu hawatafinyika. Ndio ũrĩa gwĩka tondũ we nĩ Ngai, lakini kuna jambo yeye atafanya. Andũ matikũrarĩra, andũ matikũingĩra na nyũmba, tha cia Ngai no ikũgĩa igũrũ ritũ. Arogocwo Mwathani. To ũrathi ũhĩtũkĩire, ũrĩa wamũkĩra amũkĩre. Hawa watu wakakusanyika. Wanaweza kusanyika wakati ambapo uko matasia, unaomba na umejifungia kanisani, lakini kule nje kuwe na watu ambao wamejipanga. Kikosi cha watu hawa haikuweza kuhesabika. I wanna speak to somebody today ya kwamba watu ambao Ama roho ambayo inakukimbizaga inaweza kosa kuhesabika. Walionekana kama ufuo wa maji, kama mchanga wa ufuo. Baada ya mvua, maji ya mabahari inabebaga mchanga, si ni kweli? Alafu ikienenda kuna mchanga unaachagwa, hiyo ndio inaitwa ufuo wa mchanga wa maji. Haleluya! Haiwezi kuhesabika. Arogocwo Mwathani. Ikawa kiasi kile cha watu ambao wamepanga vita na wana wa Israeli. Na wana wa Israeli kwa sababu ya uoga wao, wengine wakakimbia katika mapango ngurunga-inĩ, ti tondũ wa kũhoya, ti tondũ wa gũthiĩ gũcaria Ngai. Maita maingĩ twanathiĩ ngurunga tũgĩthiĩ gũcaria Ngai, lakini hawa hawakwenda kwa sababu ya kutafuta Mungu. And wengine na wao wakaenda katika vichaka. Hivyo ndivyo neno limesema ya kwamba wamepotea. The situation, listen to me now. Hawa wana wa Israeli walitolewa kwao na circumstance. Amen. Walitolewa kwao na hali, si kwamba ilikuwa kupenda kwao waende katika mapango, waende katika vichaka. Ilikuwa kwa sababu kuna vita, na Sauli amekataria Giligali, aregeire kũu. Ũrĩa njamba ĩrĩa ĩngĩmarũĩrĩra aregeire Giligali. Hutĩria mũndũ ũmwĩre atĩrĩrĩ, harĩa ũretereire ũteithio angĩkorwo aregeire Giligali, mahali ambapo ulikuwa unangojea huyo mtu ndiye atakusaidia, na ang'athĩirie Giligali, anawaangalia tu, inyuĩ ikarai gĩthaka-inĩ, no we arĩ o Giligali, arĩ o Giligali, ang'athĩirie hau. Bwana asifiwe sana. Yaani unangojea mtu umekopa mshwari hiyo yote umekopa, na kwa sababu ulikuwa umeomba, ulikuwa umekopa. Reverend Cairo kwa mfano, aniukumwirite ndi hatĩka-inĩ njikĩria